Yes, of course, hii ni Imbanasi Sports Updates na mimi ni Thadei Cosmas. E bwana, klabu ya Azam FC imegoma katu katu kumuuza mchezaji wao Feisal Salum Feitoto Abdallah kuelekea katika timu yoyote ile, iwe Simba ama iwe Yanga. Azam FC wamegoma na wamesema kwamba wanamhitaji Feisal Salum katika kikosi chao kwa ajili ya msimu 2026 2027. Bado wana uhitaji naye mkubwa zaidi, licha ya kwamba kumekuwa na ofa nyingi za vuta ni kuvute baina ya Simba Sports Club pamoja na Young Africans. Simba wanaweka ofa, Young Africans wanapanda dau. Simba wanaweka ofa, Young Africans wanapanda dau. Lakini Azam FC wenyewe wamekuja na majibu na kusema kwamba bado mchezaji wanahitaji naye kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Azam FC. Mwenzetu sasa Abisai Junior yameweza kutupitisha kuhusiana na sakata la Feisal Salum kuhitajika na Simba na Yanga na msimamo wa Azam FC.
Mambo vipi? Kachero wa kimataifa, nataka nikupe stori za kikachero kuhusiana na issue ya Feisal Salum Abdallah. Issue ilianzia kwa Mohamed Dewji, tajiri wa klabu ya Simba. Alitaka kumpa Feisal milioni 500 za Kitanzania kama signing on fee. Yanga wakasikia wakasema tutatoa bilioni 1 za Kitanzania. Feisal akapagawa kabisa. Lakini Mohamed Dewji akasikia akasema itakuwa 1 billion na milioni 100. Feisal akapagawa zaidi. Ikawa vita ya fedha, nani atatoa nyingi kumpata Feisal Salum Abdallah. Yanga wakasukuti, wakaja na bilioni 1 na milioni 500, wakamwambia Feisal, hizi tunataka kukuwekea kwenye account, yaani wewe unaziona ziko kwako, ili tujenge uaminifu. Alafu dirisha dogo tutajaribu kuzungumza na Azam, imshindikana, ukimaliza msimu utakuja. Kwa hiyo sisi tunataka tukuwekee. Feisal akawa amechanganyikiwa, amekubali. Simba wakasikia 1 billion na milioni 500, wakawa wanatafuta hesabu zao. Sasa hivi karibuni tajiri wa Simba yuko tayari kutoa dola 800,000 kama bilioni 2 za Tanzania kwa Azam FC ili Simba na Azam wamalizane wampate Feisal. Alafu yeye ampe bilioni 1 Feisal kama signing on fee. Kwa hiyo Azam wamekataa hizo fedha, na hata Simba wanapojaribu kuzungumza nao Azam msimu wao ni huu. Leo ni Jumatano tarehe 12 mwezi wa 8 2026. Azam wamesema wana shida na mchezaji wao, wanataka kumtumia, sio kuuza. Kwa hiyo dili sio kuhusu nani ana fedha nyingi, sababu Azam wao walikataa ofa nzuri tu kutoka Libya huko, billions of money. Kwa hiyo wanasema wana mpango naye na wanataka akitoka Rwanda wazungumze naye wamuongezee mkataba Feisal asalie Zanzibar. Kwa hiyo sasa ni Simba, Yanga na Azam mwenyewe wote wanamtaka Feisal. Sasa Feisal hayo maamuzi yapo kwake, aende timu gani na kwa maslahi gani? Simba ametumia mpaka ushawishi wa watu wanaowajua, hata si Yanga na wenyewe wametumia ushawishi wa watu wanaowajua. Watu wanapigia watu wao wenye watu mbalimbali kuwasaidia kuwalainisha Azam. Azam wanaonekana wanaitikia kimaneno, lakini mezani wanasema Feisal hauzwi. So dili limefika hapo mpaka leo asubuhi hii nazungumza ni saa 3 kamili Jumatano, Feisal hajasaini timu yoyote.
Haya bwana, huyo ni mwanetu Abisai Steven Junior akiweza kutupitisha kuhusiana na sakata hilo la Feisal Salum Feitoto Abdallah. Kila timu inapambana, Young Africans wanamtaka Fei as Simba Sports Club nao pia vile vile wanamhitaji zaidi Feisal Salum. Sasa Simba wao wanamhitaji Feisal Salum kwa udi na uvumba, wanataka kupiga comeback, na Young Africans hawataki hiyo comeback ipigwe, na wao wanamtaka Feisal Salum. Alafu msimamo wa Azam FC ndio huo kwamba hawamuuzi, lakini pia vile vile wanataka kumuongezea mkataba mwingine kuendelea kusalia ndani ya Azam FC. E bwana, hii ni Imbanasi Sports Updates na mimi ni Thadei Cosmas. Endelea kuitegea sikio na kuifuatilia Imbanasi Radio na Tanganyika Radio.